Kwa namna fulani hivi imekaa ni kama majonzi pamoja na huzuni kwa baadhi ya mashabiki wa WCB Wasafi, na hii yote imetokana na mwanamuziki bomba nguli kabisa wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Khan Mshedede Mbosso ambaye ameshatangaza moja kwa moja kutoka katika lebo ya WCB Wasafi. Hajatangaza kwa kuandika, lakini kwa kauli zake mwenyewe binafsi ambazo amezisema siku ya jana alipokuwa akifanya interview pale Clouds FM, amezungumza mengi na kusema kwamba yeye tayari ndo hivyo tena ameshatoka Wasafi, lakini kutokana na jinsi ambavyo ameishi na WCB Wasafi, yani wasanii wake, management pamoja na bosi tajiri Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, anaona yeye ni mwanafamilia bado Wasafi, haina haja mpaka ya kutangaza ama kuposti kwamba ametoka Wasafi, kwa sababu yeye ni mwanafamilia wa WCB na always atakuwa ni mwanafamilia wa hapo. Noma sana. So as you guys know, hapa ni Goti TV, as we the best, ndivyo ambavyo tunakupa taarifa best na zile zenye ukweli na uhakika zaidi. So cha kufanya ili usipitwe na kuachwa na habari za moto na zenye ukweli kabisa kama hizi exclusive only in Goti TV, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. As ukifanya hivyo moja kwa moja utakuwa tayari mwanafamilia wetu na utapata habari zote kwa wakati husika na fasaha kabisa. Noma. So leo tuishie hapa nyumbani Tanzania, ni kubakize hapa 255 katika yale ambao wadau wengi kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha kusikitishwa, lakini wapo wengine waliomuunga mkono Mbosso na kusema kwamba as siku zinazidi kwenda ni vyema zaidi mtu kwenda kujitegemea. Unajua vile maisha yalivyo, unakuwa nyumbani kama vile ambavyo tunaishi, then unakuwa unaenda kujitegemea. So hivi ndivyo ambavyo hata baadhi ya wasanii, si tu Mbosso, hata tumeona mfano kwa Harmonize, Konde Boy naye pia alijivua kutoka kwenye lebo yake mama ya WCB. Pia ikafuatiwa na mwanamuziki Vanny Boy Rayvanny naye pia alishatoka. Lakini pia back in the days, kama miaka kadhaa hivi, I mean back in the days huko alikuwa ni Rich Mavoko ambaye pia alitoka kwenye lebo hiyo ya Wasafi. Na kutoka kwao si kwamba kwa lengo baya ama kwa ubaya, no, bali ni malengo ambayo yanaenda kufanya mtu anaenda kujitengenezea more life, more success, kwa sababu ya vile ambavyo wao wanaamini katika mafanikio. Kuna namna ya mtu kuweza kujivua sehemu fulani na kumove on katika another strategies pamoja na mifumo mingine ya kimaisha ili uweze kutengeneza mikwanja pamoja na maisha mengine yaendelee. Oh yeah, of course Diamond Platnumz mwenyewe ame bless up na ameona hamna roho ya kuweka mikunjo na vinyongo fulani hivyo, unajua vile mabosi wanavyokuaga. So kwake Diamond Platnumz amesema kwamba moja kwa moja kwa kuwa ameishi vizuri sana na Mbosso, ameishi peaceful way, hana shida kabisa ya kumtoza chochote kile. Hii ni congratulation pamoja na sifa kubwa sana ziende kwake Simba Bosi kwa kuonyesha moyo mkubwa wa kuweza kumwachia Mbosso kama kijana aende akajitegemee, then asimtoze chochote. Of course lebo kama Wasafi zina invest sana kutumia gharama kubwa sana kuweza kuwa promote pamoja na kuwafanya wasanii wao wazidi kwenda katika milestones za kimataifa zaidi. So kwa Mbosso kuweza kuondoka Wasafi bila kulipa chochote, of course huu ni moyo wa ubinadamu na wa kipekee kabisa. So kongole nyingi sana kwa Simba la Masimba Dangote. So kwa upande mwingine Mbosso yeye mwenyewe binafsi ameweza kukunjua na kusema kwamba moja kwa moja hana kinyongo wala hana sifa zozote za kuendelea kumpa Diamond Platnumz zaidi ya shukurani. Anahisi ni neno tosha ambalo linafaa. So Mbosso amewaaga wasanii wake wenzie na ukiangalia pia baadhi ya mashabiki pia amewaambia kwamba so watarajie kuanzia sasa kwamba Mbosso hayuko tena WCB Wasafi. Na kuhusiana na kauli ambayo Mbosso alizungumza kuhusiana na Aslay Amin, watu wengi pia kwenye mitandao walileta kauli hizi za kusema kwamba maybe yule ambaye ataenda kuchukua nafasi, yani kukava ile vacation ya Mbosso pale WCB Wasafi ni mwanamuziki mwenzake ambaye way back walikuwa wote katika bendi ya Yamoto, so ambaye si mwingine ni Aslay Isihaka, wengi wamezoea kumuita Mweupe, mitandao ya kijamii hiyo tena unajua vile. So Aslay yeye watu wameanza kumchukulia kama ndiye atakuwa akifigure out baadhi ya mambo mengineyo kwa kuikava nafasi ya Mbosso pale Usafini. So kauli hii ilikuwa haina moja kwa moja urasmi, ama watu walikuwa wanasubiri kusikia kutoka kwa wahusika ni nini ambacho kinaendelea. So Mbosso baada ya kuulizwa hivi kwenye mahojiano pale Clouds FM, yeye alisema kwamba hafahamu kwamba ni Aslay ama ni msanii gani, lakini yeye kwa upande wake akimzungumzia Aslay anasema kwamba Kama itakuwa ni nafasi bora kwake na ikiwa na maslahi kwake ni vizuri, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Mbosso ameweza kuishi Wasafi na alivyotoka ya moto, amekuwa ni Mbosso wa tofauti. Of course amekuwa ni Mbosso ambaye amekuja na ladha za tofauti, lakini pia mafanikio ni makubwa, huge and hugest, yani mafanikio ambayo ya utofauti ambayo kila mmoja hakutegemea. So itakuwa ni nafasi bora kwa Aslay kama atapata gepu hilo na kwenda kutobolea pale Usafini Wasafi, itakuwa ametisha ile kinoma noma. So hayo ndio ambayo yametrend kwenye siku ya leo kwenye headlines zetu za Goti TV. Hakikisha unatoa comment zako hapo chini, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike video hii. Till the next time. OG.